Tunaposhirikiana na wadau kama ninyi SATF kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la mtoto kujisikia vibaya au kukosa taulo, ili sasa mtoto yule apate taulo yake, taulo salama, na awe na hedhi salama, na baadaye asijiingize katika mahusiano ambayo si salama, na baadaye aweze kuhudhuria masomo yake bila matatizo yoyote. Kutokana na ushirikiano mzuri wa mkoa na wadau mbalimbali, mkoa ulipokea msaada wa vifaa vya hedhi salama kwa wanafunzi wa kike wa wilaya ya Nyasa kutoka shirika lisilo la kiserikali la Social Action Trust Fund linalofanya kazi katika mkoa wetu huu wa Ruvuma. Kama nilivyosema, vifaa hivyo viliombwa na mkoa kama sehemu ya utekelezaji wa kauli mbiu ya Niache Nisome, inayolenga kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanaondokana na vikwazo vinavyowazuia kupata masomo kama inavyotakiwa, ili hatimaye wanafunzi wa kike wafanye vizuri katika masomo yao. Kwani sisi sote ni mashahidi, ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii. Leo nitakabidhi vifaa hivyo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyasa kwa ajili ya kuvifikisha msaada huo kwa wanafunzi wa darasa la 4 hadi darasa la 6 wa shule 7 za shule ya msingi Kilosa, shule ya msingi Likwilu, shule ya msingi Mwongozo Ukuli, shule ya msingi Kuhamba, shule ya msingi Lipalamba na shule ya msingi Lumeme. Vifaa nitakavyovikabidhi ni taulo za kike 2502, nguo za ndani 834 na mifuko ya kubebea 417. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa shirika la SATF kwa msaada huu mkubwa mliotupatia.
Kati ya watoto 183 wa shule za msingi na sekondari wilayani Nyasa, shirika linawahudumia wasichana 83 kwa shule za msingi na sekondari kwa taulo za kike na nguo za ndani kupitia programu ya Binti Nadhifu, Hedhi Salama, Vunja Ukimya. Programu hii inalenga kumpatia kila mnufaika wa kike wa SATF nguo za ndani na taulo za kike katoni moja sawasawa na pakiti 12 ambazo ndani zina pedi 10 kila pakiti. Kwa mwaka 2020 shirika limetoa nguo za ndani zipatazo 178 na taulo za kike 10,680 sawasawa na katoni 890 kwa wanufaika wa kike waliopo wilayani Nyasa. Shirika letu linakabidhi mbele yako msaada wa taulo za kike zipatazo 2502 sawasawa na katoni 208 kwa shule za msingi 7 wilayani Nyasa. Pamoja na hayo, shirika linashukuru kwa jinsi mlivyotupokea katika mradi mpya wa Tuwalinde ambao tunaanza kuutekeleza rasmi wilayani Nyasa, Madaba na Songea.
Na niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi watu wa wilaya ya Nyasa nadhani unafahamu ni waumini sana wa kampeni yako ya magauni manne, tunaitumia sana katika kupambana na changamoto za watoto wa kike ambazo ni nyingi, lakini kwa jitihada kama hizi basi sisi tuna imani zile jitihada za kumkomboa mtoto wa kike, hasa nikiwa mimi mwenyewe mkuu wa wilaya ya Nyasa na wewe mwenyewe mheshimiwa wangu ni wanawake, tunajua matumizi na faida ya vifaa.
Wametokea wadau ambao wanaitwa SATF au Social Action Trust Fund, wametuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wa mkoa wa Ruvuma wakianzia na Nyasa leo watakuwa salama wanapokuwa shuleni na kuhakikisha wanasoma wakiwa comfortable bila siku zao za mwezi kuwasababishia wasiweko shuleni.
Sasa kama alivyosema afisa elimu wetu wa mkoa, wameingia kwenye eneo la kujenga uwezo kwa maana ya kuelimisha kwenye eneo la uelimishaji rika. Sasa watawezesha watu Wataweza kutambua kaya zetu ambazo zipo kwenye mazingira magumu.